Hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya mwanaharakati aliyeweza kusaidiana na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuweza kupata uhuru wa Tanganyika. Hivyo baada ya uhuru kuweza kupatikana, aliweza kuteuliwa kuwa makamu wa rais, waziri mkuu, waziri wa ulinzi na nyadhifa mbalimbali. Twende sote mwanzo mpaka mwisho tuweze kumfahamu vyema mwanaharakati huyu. Mimi jina langu naitwa Mvwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mwanaharakati huyu jina lake kamili anaitwa Rashid Mfaume Kawawa. Alizaliwa mnamo tarehe 27 Mei ya mwaka wa 1926. Alizaliwa pale katika kijiji cha Matapwende, mkoa wa Ruvuma, Tanganyika, ambapo hivi sasa ni Tanzania. Rashidi Mfaume Kawawa alianza shule ya msingi ya Tunduru mjini Lindi kuanzia mnamo mwaka wa 1942 mpaka mwaka wa 1947. Kisha alihudhuria katika shule ya Dar es Salaam Central School ambapo alisoma hapo na baadaye akaweza kujiunga na Tabora Boys, shule ambayo ilikuwa ikipokea wavulana tu. Alisoma pale Tabora Boys tangu mwaka wa 1951 hadi mwaka wa 1956, na kama ambavyo natambua ya kwamba watu wa zamani walisoma wakiwa wakubwa, kwa hivyo Rashid Mfaume Kawawa alimaliza shule akiwa na umri miaka 31. Lakini kabla hajaweza kumaliza shule ya Tabora Boys mwaka wa 1955, Rashidi Mfaume Kawawa alikuwa ni miongoni mwa waanzilishi wa shirikisho la wafanyakazi, na wakati huo Tanganyika ilikuwa iko chini ya wakoloni. Kwa hivyo walijiorganize vijana mbalimbali kuanzisha shirikisho hilo la wafanyakazi, kwa sababu Waingereza walikuwa wakiwanyanyasa wafanyakazi katika mazingira tofauti tofauti, wanawafanyisha kazi nzito, lakini mshahara kiduchu na maeneo yao yanachukuliwa bila hata ridhaa yao. Hivyo Kawawa na wenzake wakaanzisha shirikisho la wafanyakazi, wakianza kupambania uhuru. Na alipoweza kumaliza shule 1956 alikuwa tayari ni miongoni mwa mtu ambaye anafahamu vyema jinsi ya kuweza kupambania uhuru, na hivyo wenzake waliweza kuanzisha shirikisho hilo la wafanyakazi, wakamteua kuwa katibu mkuu. Aliweza kudumu vyema kweli kweli katika uongozi wa katibu mkuu, akiwatetea wafanyakazi mbalimbali nchini Tanganyika ama nchini Tanzania. Rashidi, mtu ambaye alikuwa jasiri, alianza vuguvugu la kudai uhuru wa Tanganyika ama uhuru wa Tanzania, ambapo alikuwa yupo katika mstari wa mbele. Kufikia mnamo mwaka wa 1957, Rashidi Mfaume Kawawa alikuwa tayari ni mjumbe wa kamati kuu ya TANU, ambapo huko aliweza kukutana na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wakawa ni watu wawili wenye lengo moja, wanataka waweze kupata uhuru na Tanganyika iweze kupata uhuru. Hivyo Kawawa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere walipambania vyema kabisa na Tanganyika ikaweza kupata uhuru mwaka wa 1961. Baada ya Tanganyika kuweza kupata uhuru, Mwalimu Nyerere hakuweza kumwacha Rashid Kawawa, akaanza kumteua katika teuzi mbalimbali, kwa sababu ni kijana ambaye amepambana naye sana kuweza kufikisha nchi hapo ilipokuwa. Mwaka wa 1962, baada ya Tanganyika kuweza kupata uhuru, Rashid Kawawa aliteuliwa na Rais Nyerere kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Alikaa kwenye cheo hicho kwa miezi kadhaa, kisha akapandishwa cheo na kuwa makamu wa rais mnamo Disemba mwaka wa 1962, na kufikia mwaka wa 1964 Tanzania ilipoweza kuungana na Zanzibar, hapo akaweza kumbadilisha cheo kutoka katika makamu wa rais na kumweka waziri wa ulinzi, ambapo ni miongoni mwa sekta ambayo alikuwa akipenda sana Rashidi Mfaume Kawawa. Alikaa hapo katika sekta ya ulinzi na akahusika kabisa kuweza kuandaa jeshi la JWTZ, jeshi la kuwalinda wananchi wa Tanzania, na tena akaweza kuanzisha jeshi la kujenga taifa. Alikuwa ni mtu mwenye akili kubwa kweli kweli katika masuala mazima ya ulinzi. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hataki kabisa, hataki mchezo na nchi ya Tanzania, nchi ambayo walihangaika na Nyerere kuweza kupata uhuru wake. Maisha yalisonga, yaliendelea mpaka mwaka wa 1972 Rashidi Mfaume Kawawa aliteuliwa tena kuwa waziri mkuu wa Tanzania, nafasi ambayo alikaa hadi mwaka wa 1977, ambapo baadaye akarudishwa tena katika wizara ambayo huwa anaipenda, waziri wa ulinzi. Na sasa tunakwenda kuangaza CV yake, kwa sababu huwezi ukapata teuzi zote hizo bila kuwa mbunge. Rashid Mfaume Kawawa aliwahi kuwa mbunge wa Nachingwea Mkoani Lindi na baadaye akawa mbunge wa Liwale na alishawahi kuwa katibu mkuu wa chama cha CCM na tena baadaye akawa makamu mwenyekiti wa CCM, na cheo kingine alikuwa mjumbe wa kudumu wa halmashauri ya CCM. Hivyo ni baadhi ya vyeo ambavyo alikuwa navyo Rashid Mfaume Kawawa. Enzi ya uhai wake alipita katika vyeo hivyo na vingine vingi, waziri na makamu wa rais. Lakini sasa twende tuweze kuangaza kifo chake Rashidi Kawawa kilitokeaje? Kifo chake kiliweza kutokea Alhamisi Disemba 31 mnamo mwaka wa 2009, ikiwa ni majira ya saa 3 na dakika 20 za asubuhi pale katika hospitali ya taifa Muhimbili akiwa na umri wa miaka 83. Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 2009 aliweza kufariki. Alizikwa siku ya Januari 2 mwaka wa 2010 pale katika kata ya Wazo, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Yeye aliweza kufariki akiwa na umri wa miaka 83. Ni miongoni mwa mtu ambaye aliyeweza kudumu kweli kweli katika orodha ya watu ambao waliweza kupigania uhuru, kwa sababu Nyerere alikuwa tayari ameweza kufariki mwaka 99. Hiyo ndio historia fupi ya Rashid Mfaume Kawawa, na hii ni Best TV. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa.